إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuko katika almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne ambao tulianza na jana tukaendelea nayo. Mas'ala yenyewe ni kwamba ila mata yastamiru waqtu tanawuli sahur, mpaka muda gani? Ila mata yastamiru waqtu tanawuli sahur, mpaka muda gani unaendelea, yani wakati wa kula daku. Tukasema ya kwamba kuna khilafu juu ya suala hili baina ya wanazuoni kwa kauli mbili. Kauli ya kwanza wakasema ya kwamba wakati wa kula daku unaendelea mpaka kupambanuka kwa alfajiri, au kupambauke kabisa alfajiri, kuwe ni kweupe na weupe umeenea katika njia na nini na majumba. Na tukasoma dalili za wanazuoni hawa wa kauli ya kwanza walizozitegemea. Tukaja katika kauli ya pili ya wanazuoni wasema inampasa na kumlazimu yule anayetaka alona nia ya kufunga ajizuie na kula na kunwa kutoka mwanzo wa alfajiri, pindi alfajiri inapoanza kuchomoza tu au inapotaka kuanza kuchomoza, basi yeye aanze nini? Kufanya imsak, kujizuia na kula na kunwa na kila ambacho kitakachompelekea yeye kuiharibu na kuibatilisha saumu yake atakapokifanya wakati itakapobainika alfajiri au itakapokuwa ule wakati wa alfajiri waanza kufanya nini? Waanza kuchomoza. Na tukasema ya kwamba tukitukua kauli hizi mbili tutaona ya kwamba hazikupishana sana, kwa sababu ya kwamba kauli ya kwanza waseme ya kwamba mtu yuwala aruhusiwa kula au kula daku wakati wake unaendelea mpaka kupambazuka kuwe kwa upe. Hii ndio kauli ya kwanza. Na kauli ya pili wasema la, si kwamba mpaka kupambazuke, pale panapoanza kupambazuka tukaona kwamba sasa kuanza kupambazuka ndipo pale watu wajizuia kufanya nini? Kula. Hadithi zilizokuja za idha sami'a ahadukum an-nida wal ina'u fi yadihi fala yad'ahu hatta yaqdi hajatahu minhu, mmoja wenu endapo atasikia muadhini wa pili waadhiniwa akawa yuko katika hali ya kula, au ya kunwa, kumaliza lile daku lake, basi asiliache, alimalize, halafu baadaye aanze kufanya nini? Ibada ya somo. Na jambo hili wakati mwingine lamtokea mtu alala akachelewa, akichelewa pengine katika kujitayarisha, akianza kula adhani yadhiniwa. Taban huyo ameruhusiwa ya kwamba asikiache kile chakula, ale Akimaliza kula afanye nini? Aendelee na kufanya imsak. Taban moja kwa moja. Kuna yule ambaye mathalan alfajiri haijapambazuka, iko katika kupambazuka, yaelekea, anaamka, ikiwa ataweza kula kwa haraka haraka, anywe na maji yake ili apate nguvu ya saum mpaka kukupambazuka, awe yeye atakuwa ashamaliza au yamaliza, fala haraj insha Allah. Haya ni masala ambayo muhimu sana, hapana matatizo. Kwa hivyo kuonyesha kwamba namna gani Uislamu ulivyotoa fursa na nafasi, na kwamba si dini ambayo ya nini yenye uzito ndani yake, ya kwamba waweza kuendelea mpaka wakati wa nini, wakati kama huu. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Yani tukaeleza jana kwa urefu alkhaytu alabyad muradi wake ni nini, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu khayt ni uzi, al-abyad na al-aswad, lakini hapa ni baina ya alfajiri na nini na giza la usiku. Ikishapambauka na alfajiri, basi sasa hivi watu watakiwa wawe wataanza kufanya imsak. Nafikiri masala haya tuyaeleza na namna walivyozurudi aqwal kama hizi maulama. Leo tuingia katika at-tarjih, kutilia nguvu kauli yenye nguvu katika kauli hizi mbili kulingana na mtunzi wa kitabu kama hichi. Asema arrajih, kauli ambayo yenye nguvu miongoni mwa kauli hizi mbili, ya kwanza na ya pili, kaulu ljumhur, ni kauli ya jamhuri ya wanazuoni. Kaulu ljumhuri ya wanazuoni ni hii kauli ya pili, ni hii kauli ya pili ambayo yenye kusema yalzamu limsak, inamlazimu mtu kujizuia anil akli washurbi, na kula na kunwa, liman arada as-sawm, kwa yule alonania ya kutaka kufunga. Wakati gani inamlazimu na inakuwa ni wajib? Inda tului awwal alfajri, pale mwanzo wa kuchomoza alfajiri. Ikianza kuchomoza alfajiri itamlazimu afanya nini? Itamlazimu ajizuie, itamlazimu ajizuie. Na hata huyu ambaye atakuwa yuanwa wakati adhani ya pili ikiwa yaadhiniwa, itakuwa yaadhiniwa imma kabla ya kuingia wakati kwa muda kidogo, au imma muadhini waadhiniwa wakati ambapo alfajiri yafanya nini, yaanza kuchomoza. Na ndio tukasema baina ya kauli hizi mbili hakuna tofauti kubwa sana. Kikwetu huku kwa wenye kufuata kalenda, kikwetu wenye kufuata miqat, zile timetable, mara nyingi wanaadhini kabla ya kuingia wakati. Kwa hivyo mtu anaposikia ile adhani ya alfajiri, kikwetu ghaliban huwa ule wakati haujaingia, waingia baada ya dakika 5 au 10, na ndio maana yake watu wanaswali. Kwa hivyo kwamba huwa bado wakati haujaingia, huwa bado wakati haujafanya nini, haujaingia. Kwa hivyo kwamba kikwetu sisi maadamu mara nyingi misikiti yatumiwa katika mao, huwa unakula wewe, kwa sababu huwa ndio mwanzo wakati waanza kuingia, na ndio ukimaliza pale uwafanye imsak. Anna man arada as-sawma, tuendelea na kitabu chetu, ya kwamba yoyote ambaye alona nia ya kufunga, wajaba alaihi, inampasa yeye al-imsaku anil akli washurbi, kujizuia kula na kunwa, awwalu tului alfajri, pale mwanzo alfajiri inapochomoza. Kukianza kutoka jua alfajiri kuchomoza, pale itamlazimu afanye nini? Afanye imsak, kwa kauli ya jumhur. Lisarahati, kwa uwazi, kutokamana na uwazi, ma jaa fil aya, uwazi ambao uliokuja katika aya ya suratul Baqara, wa hadithu Adi ibn Hatim, na vile vile hadith iliyopokewa na sahaba Adi ibn Hatim, wa qabul al ahadith almukhalifa litawil, na kukubalika kwa hadithi zenye kukhalifu ta'wil, bima yattafiqu ma'a al-aya, kwa kile chenye kuwafikiana na aya hii, Ya Suratul Baqara, wa hadithu Adi, na hadithi ya Adi. Fala tanafi, hakuna mgongano. Ma qalahu aljumhur hinaidhin, hakuna mgongano baina ya kile ambacho walichokitaja jamhuri ya wanazuoni, watattafiqu aladilla, na kuwafikiana dalili, maa ba'dhiha alba'd, baadhi yake kwa baadhi. Hapana mgongano baina ya kauli ya kwanza na kauli ya jumhuri ulama, zote zimekurubiana na kuwafikiana ya kwamba saumu yaanza awwal tulu'i fajri, isipokuwa ya kwamba huyu ambaye aloshika glasi akawaianza kunwa akasikia, au pengine anlazimu kunwa ya kwamba hapana budi, ameruhusiwa katika hali kama ile aendelee na somo yake. Wa mimma ara, mwenye kitabu asema kile ninachokiona, annahu, ya kwamba yasihu, inafaa, fi ta'wili, katika kufasiri hadithu Talq ibn Ali, hadithi ya Talq ibn Ali, yasihu kuifasiri hadithi ya Talq ibn Ali ya madhhabi ya kwanza, ala qawli fi qawlihi, katika neno lake iliyokuja katika hadithi hii, al-ahmar, ule wekundu. Yajuzu kufasiri katika hadithi aliyopokea huyu bwana Talq ibn Ali tamko la ahmar katika hadithi yake, yajuzu mtu akatafsiri ikasemwa innahu wasfun, hakika muradi wa neno hili la ahmar ni sifa lilhala, ya hali allati yakunu alaiha alfajru as-sadiq, ya kwamba tamko la ahmar ni sifa ya kuielezea ile hali ambayo inakuwa ile alfajiri ya kweli. Wa hiya annahu, nao ni hali ambayo tadhharu fihi humra, alfajiri ya kweli hudhihiri katika alfajiri kama ule wekundu, baada intisharihi, baada ya wekundu ule kuenea. La annahu, si kwamba yahillu, inakuwa ni halali, liman arada as-sawma, kwa yule ambaye anayetaka kufunga, al-aklu, kula, washurbu, na kunwa, hatta tadhhara al-humra fihi, mpaka ule wekundu udhihiri. Kwa hivyo aseme ya kwamba katika hadithi ya Talq ibn Ali kuna tamko la ahmar. Ile ahmar maana yake ni katika kuisifu ile alfajr as-sadiq. Na ile alfajr as-sadiq yani ule wekundu unadhihiri na kuenea. Hii ina maana, haina maana ya kwamba ni halali kwa anayetaka kufunga ale manake anwe mpaka udhihiri wekundu. Falhumra la tashubu albayad ghaliban, hauwezi kutangamana na weupe illa ba'da irtifaihi, mpaka ule wekundu upate kufanya nini? Kuondoka. Waktimalihi, kuenuka na kukamilika. Lihadha qala ba'dhu ahli alilm, kwa ajili hii wasema baadhi ya wanazuoni, innahu la khilafa baina almuslimin, wanazuoni wasema hapana khilaf baina ya Waislamu, anna alfajr alabyad, ile alfajiri ambao nyeupe, almu'tarid ala dhuhuri alhumra, ulotandazika kabla dhuhuri alhumra, kabla ya kudhihiri ule wekundu, yuhramu at-ta'am, inaharamishwa wakati kama ule kula, washarab, na kunwa, liman arada as-sawm, kwa yule ambaye anayetaka saum. Kwa hivyo alfajru as-sadiq, fajri ya kweli ambayo yenye kutoka kabla ya kudhihiri ule wekundu, ndiyo alfajiri ambayo ni haramu mtu kula wala kunwa wala kufanya jambo lenye kuvunja saumu. Wallahu a'lam. Falqawlu bidhahirihi, asema Sheikh, kauli ya dhahiri yake na uwazi wake, wa huwa alistimrar, nako ni kule kuendelea, bilakli, kula, washurbi, na kunwa, hatta yadhhara alahmar, mpaka udhihiri ule wekundu, maa albayad, pamoja na weupe. Yani maanake mtu kuitafsiri tafsiri ya dhahir, kuendelea kule kula na kunwa mpaka wekundu udhihiri na weupe, mukhalifun, jambo hili la khalifiana lima jaa fil aya, Na kile kilichokuja katika aya, wal ahadith as-sahiha, na hadithi sahih, wa mukhalifun, na kukhalifiana lima alayhi almuslimun. Yani yaseme ya kwamba kule kuendelea baada ya kuanza kushaanza kupambazuka na alama ya wekundu na weupe ushaonekana, yani mtu akawaiendelea kula ni jambo ambalo lenye kukhalifiana na kwenda kinyume na kupingana na aya na ahadith. Linalotakikaniwa kwa kauli walioishikilia ni kwamba awwalu tuluu alfajri, pale mwanzo alfajiri inapoanza kutokeza, yajibu limsak, inalazimu mtu kujizuia kwa yule anayetaka kufunga. Takmilatun lilfaida, katika kukamilisha faida hii, qala Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, asema Sheikh Abdul Aziz bin Baz, idha kana as-saimu, endapo ule mfungaji, lam ya'lam, hakujua, anna al-adhana ma'a as-subh, yani ya kwamba adhan ilikuwa ni adhani ya pamoja na asubuhi, bal kama yuadhanu ghaliban nas, bal kama wanavyoadhini watu wengi, ala tahari, kwa kujitahidi, wa ala saa, na kwa kutumia saa, wa ala takwim, na kutumia timetable, fala ba'sa, itakuwa hapana makosa, an yashraba, kunwa, wa huwa yuadhin, hali ya kwa yeye yuadhini. Yani ya kwamba mfungaji endapo atakapokuwa hajui, yani muadhini ya kwamba ni wa asubuhi au alfajiri ishaingia, kama wanavyoadhini watu wengi kwa kujitahidi na kuangalia saa, hapana makosa, yani ya kwamba wakati kama ule kunwa hali ya kwa yeye yuadhini, au yaakulu ma fi yadihi, au kula kilichoko kwenye mkono wake, wa huwa yuadhinu, hali ya kwa yuadhini. Mtu mathalan, kama nilivyosema, mara nyingi adhani zetu za salatu alfajiri imma zategemea mtu kujitahidi, au akaangalia saa, au akaangalia timetable iliyoko msikitini, ambao leo alfajiri time ni kadhaa, na yeye akaenda kulingana nini na timetable. Na wakati mwingine aweza akaadhini kabla ya wakati kwa dakika 5 au kwa dakika 10. Sasa katika hali kama ule, lau atakula na huku yuadhini au kabla ya muadhini, itakuwa kitendo kama kile hapana makosa. Wa innama yukhbiru amma arafahu bisaa wattaqwim. طيب لا au lianna al-adhan, hakika ya muadhini, yukhbaru au yukhbiru, muadhini unatoa habari, an madhannati subhi, juu ya kudhaniwa kuingia asubuhi, laisa biraidi subh, hali ya kuwa asubuhi ambao ni ya sawa haijafika. Wa innama yukhbiru, hakika yuwapata habari au yuwapa habari, amma arafahu, kwa kile alichokitambua, bisaa, kwa saa, wataqwim, na nini na kalenda. Waqad yakunu subh, na wakati mwingine huwa inakuwa ile asubuhi kharaja, ishatoka. Waqad yakun, na huenda ikawa ma kharaja, haijatoka. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu alitukuka, innama aujaba ala al-insan, amemlazimisha mwanadamu at-tabyin, afafanue na apambanue alfajiri ishaingia na alfajiri au haijaingia, na imewekwa wazi alfajru sadiq ukitaka kuijua ni ipi, na alfajru alkadhib ukitaka kuijua ni ipi. Fayambaghi, kwa hivyo ni wajibu an yantahi inda aladhan, mtu akomeke kule kula na kunwa inda aladhan, wakati wa muadhini. Ndio kauli Sheikh bin Baz asema, mwisho kabisa wataka kukomeka, ukomeke wakati gani? Wa muadhini, hatta la yaqa'u fi shubha, ili usiingie katika shubha. Sasa nasema tena hapa, pengine maneno yanaingia katika sampuli ya falsafa, yani wewe, yani waambiwa kwamba usimame kula na kunwa, yani wakati wa muadhini. Endapo utajua ule muadhini wenu ndani ya miji waadhiniwa tibqan asli, kulingana na alfajiri, waadhiniwa kulingana na nini? Na wakati wa salatu alfajiri.
Sasa ikiwa wajua kwamba muadhini huadhiniwa pale alfajiri inapoanza kuchomoza, pale wewe utafanya nini? Utaata kula, komeka. Na lau ya kwamba utakuwa muadhini adhiniwa katika time ya alfajiri ya sawa, na wewe ukawanwa wamaliza kula chakula chako, hukatazi kwa hadithi tuliisoma, wamaliza kula chakula chako na kila kitu. Lau ya kwamba wajua sasa muadhini kwetu sisi aadhini mapema kabla ya wakati, nusu saa, dakika 5, dakika 10, itakuwa wewe haijakuzuia tena kufanya nini? Kutokula. Utakula maadamu wajua hawa wanaadhini mapema kabla ya wakati, mpaka utakapohakikisha na kukubainikia hii ndio alfajiri yaanza kuchomoza, pale ndio utafanya nini? Utaata. Sijui tumfahamiane. Kwa hivyo kwamba hapa Sheikh asema fayambaghi an yantahiya inda al-adhan, ni wajib mtu akomeke wakati wa kula, wakati wa adhan, hatta la yaqa'u fi shubha, ili asiingie katika shubha. Narudia tena ya masala, hebu sikilizani vizuri ikhwa. Ni hivi, ndani ya miji kuna sampuli mbili. Kuna miji ambao waadhini wakati wa alfajiri kuanza kuchomoza, wanaadhini, wakishakuadhini wanatoa fursa kwa fawa wakati ushaingia, watu wasali rakaatai alfajiri, alafu baadaye kwa kumiwa. Muadhini huu ambao unaodhiniwa kwa time, utakapokuadhinikia wewe wajua kwamba adhini ya kwamba alfajiri inapoanza kuingia watakula na saumu yaanza. Na lau kwamba ulikuwa una chakula wakila na maji wanwa, waruhusiwe ya kwamba kumaliza kwa nusus za hadithi. Ukishamaliza uanze na saumu. Lau wajua ya kwamba, ambapo ndio katika miji yetu hii, ya kwamba saumu muadhini wa salatu alfajiri wa pili waadhiniwa kabla ya wakati, kabla ya wakati, na wewe ushafanya hesabu yao ya kwamba muadhini ukiadhiniwa kwa tukua dakika 5 au 7 mpaka ile alfajru sadiq kutokea, muadhini ukiadhiniwa na alfajru sadiq bado haijaingia, au awwalu tuluu alfajr, mwanzo wa kuingia alfajiri bado haijapatikaniwa, wewe waruhusiwa kufanya nini? Kula, pamoja na kwamba adhani itakuwa inaadhiniwa mpaka pale utakapojua accurate ya kwamba adhan, manake wakati awwalu tuluu alfajri, mwanzo wa kutoka alfajiri ndio huu sasa, waruhusiwa. Lakini katika ihtiyat ya kwamba ni bora ya kwamba ikiwa wajua uko correct sawa, lakini ikiwa ni masala ya kwamba wakati mwingine wafahamu, wakati mwingine majira, tukua ihtiyat ya kwamba adhan ikaadhiniwa, yani ya kwamba wewe ndio utakuwa ushajifanya nini, ushajitayarisha. Allahumma ikiwa unchelewa ikawa unaingiwa katika hali ya kwanza alivyosema, waruhusiwa kumaliza ukaanza kusoma. Naam.
Sasa kurejea nyuma kuhusu hii weupe na wekundu, ikipekeza mbele ni weupe au ni wekundu?
Taban ni weupe.
Weupe na
Naam.
kwa hivyo ukipekeza mbele kisha ndo wajia pale.
Naam, naam. Lakin law qaddara annahu akala shay'an yasiran ma'a al-adhan, law tuqadiria au yakadiriwa annahu, yule mwenye kutaka kufunga, akala shay'an yasiran, akawa amekula kiti chepesi, ma'a al-adhan, pamoja muadhini, au shariba au akanwa, fadhahir, iliyo dhahiri, annahu la haraj, hapana makosa, hapana. Na ndio haya niliyosema sasa hivi, kwa sababu imethubutu. Sheikh yasema rahimahullah, lau muadhini adhini kwa time, wakati adhini muadhini waadhini, wewe ukawaendelea kula kitu kidogo, ushanfahamu, pamoja na nini na adhan, adhani waadhiniwa na ajua yuadhini kwa time, hapana makosa ya kwamba kula kitu kama kile na kumaliza. Idha kana lam ya'lam, endapo atakapokuwa yeye hakujua anna subha qad talaa, asubuhi itakuwa intoka, bali hata akijua. Hapa Sheikh yasema ikiwa alikuwa hajui, yani ya kwamba asubuhi inchomoza, muadhini akaiwadhini akala, hapana makosa, bali kulingana na hadithi ambayo tuliisoma nyuma wa madhhabi ya kwanza, lau utakuwa wajua lakini wamaliza umpatikana na udhuru, haina neno katika sheria. Waqala Sheikh Ibn Uthaymeen, Asema Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, idha kana almuadhinu yuadhinu ala alfajr. Haya masala sisi Waislamu twatekeleza ibada na twaja madarasani, lazima tuwaambie watu, kwa sababu ya kwamba watu wengi ya kwamba yani ya kwamba masala kama haya hawayajui, wajiharamishia kula na kuna wakati ambapo bado, na kuna fusha wakati mtu anshikwa na dharura ya kwamba aweza kuitumia kwa sababu ya dharura kama ile, ruhusa ampawa akawa pia maskini afanye nini, haijui. Ibn Uthaymin rahimahullah asema idha kana almuadhinu, endapo ule muadhini yuadhinu ala alfajri, yuadhini muadhini wa alfajiri, bimaana yushahidu alfajra, kwa maana ya kwamba yuiona ile alfajiri, yani ya kwamba impambazuka. Fa inna alwajiba, hakika ni jambo ambalo la wajib, alimsaku, kujizuia, min hini simai aladhan, pale adhan inapoadhiniwa. Huyu muadhini gani ikhwa? Ni muadhini ambaye anaiona alfajiri, hasimami kuadhini mpaka akaona nini? Kwa pambazuka. Kukipambazuka ndio afanya nini? Yuadhini. Sasa huyu muadhini huyu ambaye anaadhini kwa alfajiri inapoanza kupambazuka, wewe utakapomsikia jizuie, utakapomsikia jizuie, usile tena. Maadamu wajua kwamba yuadhini muadhini wake accurate, paanza kupambazuka, yeye ndio afanya nini? Yuadhini. Naam.
Kama hawa Hanafi waadhini mapema, lakini kuswali wachelewa.
Naam. Sasa ikiwa ndo Hanafi, ikiwa waadhini mapema kabla ya wakati, lakini wachelewa, nafikiri ninasema sasa hivi, ikiwa yuadhini mapema, ushaona, wajua na wakati wa adhana ile alfajiri huwa bado alfajru sadiq haijapambanuka au haijatokeza, wewe waruhusiwa kula, kwa sababu aya yasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Maadamu alfajiri haijachomoza ile alfajiri ya sawa, wewe waruhusiwa kula mpaka itakapochomoza. Ikichomoza sawa, inaadhiniwa kwa ule wakati au kabla, wewe fuata ile muadhini. Ikiwa yuenda accurate na alfajru sadiq, wewe mfuate, akiadhini usile. Ikiwa yuadhini mapema, wewe fuata ile alfajru as-sadiq. Naam. Lilhadith, kwa hadith nambende pole pole na ikhwa jamaa sema nene pole pole, ngekuwa tumfika mbali. Inna Bilalan yuadhinu bilailin, dalili ya maneno aliyosema Sheikh Ibn Uthaymeen ni hadithi hii. Inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika ya Bilal yuadhini usiku. Fakulu, kuleni, washrabu, namunwe, hatta tasma'u adhana ibn Ummi Maktum, mpaka musikie muadhini wa Ibn Ummi Maktum. Bilal alikuwa akiadhini usiku, muadhini wake ni wa kuamsha watu nini? Daku. Kuleni mpaka musikie muadhini wa Ibn Ummi Maktum. Fa innahu la yuadhinu hatta yatlua alfajr, haadhini Ibn Ummi Maktum mpaka alfajiri ichomoze. Alfajiri inapoanza kuchomoza ndipo Ibn Ummi Maktum alikuwa akiadhini muadhini wa nini? Wa salatu alfajiri. Kwa hivyo hii ndiyo sunna ambayo inayotakaniwa sisi tuiguze, na sunna hii bil asafi shadid leo imekuwa ni sunna mahjura, imegurwa ndani ya mwezi gani? Mwezi wa Ramadhan. Na leo utaitabiq muadhini huu ambao Mtume aliyosema fa innahu la yuadhinu Ibn Ummi Maktum, hadhini hatta yatlu alfajra, mpaka alfajiri chomo itokeze alfajiri kuanza kupambazuka ndio adhini Ibn Ummi Maktum. Maneno haya ayasema nani? Mtume sallam. Leo ukija maneno haya au sunna hii ukianza tu yani kuadhini ya kwamba alfajiri inapoanza kuchomoza, salala jamaa, maona sasa tutakuja swalisha alfajiri saa 12:30, maona. Lakini hii ni hadithi, hii nini? Ni hadithi. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Kwa hivyo wakati mtu anajua hakikisha ya kwamba alfajru sadiq bado haijaanza kuingia, aruhusiwa kula, pamoja na kwamba adhan ishafanya nini? Ishaadhiniwa. Ikiwa aruhusiwa ya kwamba hali ya dharura Ya kwamba kunywa maji na adhan, na shekhe asema la haraj, fama bali ikiwa wakati utakuwa hujaingia. Kwa hivyo wakati mwingine waweza ukamwona mtu mwadhini ushaadhiniwa, lakini waona manake hakujaanza kupambazuka pambizoni alfajr sadiq, ukawa wakala, au mtu akanywa maji akaambia waona, wewe wale wewe wale wewe namna gani bwana, mwadhini ushaadhiniwa. Angalia namna jahili ilivyo na hatari ya kutosoma. Alfajr sadiq haijaanza, wewe ukano mwadhini ushaadhiniwa kama huko kwetu, shekhe vipi bwana, mbona wala bwana, ala shekhe wewe bwana, wewe wala bwana, hufungi wewe vipi wewe? Na ukamwona mtu atakujia mkali, mato ibatoka kweli kweli, jamaa namna gani bwana hivi bwana, eh? Hii ndio hali ambayo ilivyo.
Pengine unajua alfajiri sadiq kama msikiti mwingine asali mapema, sasa ishaadhiniwa watu wataisha alfajiri, lakini wewe wajua fajri sadiq haijachomoza jua, lakini wale wasali mapema washamaliza.
Naam, mara nyingi aghlabia ya kwamba misikiti inayosali mapema mingi mpaka kumaliza ile swala huwa manake alfajiri ishaanza kuchomoza. Mara nyingi misikiti inayosali ile mapema, mathalan ukiangalia kwamba wakati watu wanaposhuka msikitini huwa ile alfajiri sadiq ishaanza kuchomoza, kwa hivyo utafanya imsak. Lakini lau wajua muadhini, maanake kaida ni moja, saumu yaanza wakati gani na yamaliza kwa wakati gani? Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni somo mpaka usiku utakapoingia. Aya hii ni aya ambayo yafasiriwa na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi hadithi ambazo tunazisoma zote zafasiriwa aya hii na hadithi za nani? Za Mtume. Na ndio kuna hadithi ya Talq, wakakhtalifiana wengine sahihi au si sahihi. Hadithi ya Mtume alikuwa kila daku wakati gani? Shona zote hizi zafasiriwa na aya hii, wakulu washrabu, alafu thumma atimmu siyama ila al-laili, kisha kamilisheni somo mpaka usiku. Kuna hadithi ambayo yenye kufasiri kipande hichi cha aya hii kama nitakavyosoma, ya kwamba laili inayokusudiwa hapa nini? Ni muadhini au ni ghurubu shamsi au ni ghurubu ashams? Na utakuta kwamba hapa pana matatizo mengine ikhwa, ya kwamba kuna wakati mwingine ghurubu shamsi yatangulia jua kutwa, ukawa muadhini haujafanya nini, haujaadhiniwa kwa dakika 4 kwa dakika 5. Wale wanaoishi katika nje ya miji kama sisi, wakati mwingine huona kwamba jua lishazama, umbaki ule wekundu, wekundu ule ambao watu wa mwangaza hauzingatiwi chochote, linalozingatiwa ni ule mkate wa jua, qursu shams, ule mkate wa jua unapozama pap, wekundu umbakia. Mtume asema faqad aftara as-saim, yule alofunga atakuwa shafanya nini? Ashafungua. Sasa wakati mwingine pia inakuja kwamba jua lishazia, ukiangalia mweza mkakaa dakika 5 au 4 na adhani yadhiniwe, ushanfahamu, na kungojea adhan kwa ajili ya kukamilisha saumu. Haikuja katika nafsi ya aya wala ahadith kungojea nini saum, yani ya kwamba saumu ikimalizika mpaka nini, yani ya kwamba maana yake alama ya kumalizika saumu ya mtu kufungua saumu yake ni kule kusikia mwadhini, thumma atimmu siyama ila al-layl. Layl ni ipi? Ni ile hadithi tutakayosoma, idha aqbala al-layl min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu, wa gharabat ash-shamsu, jua likawa lishazama. Kuzama ni kuzama ile kursi shams, mkate wa jua. Faqad aftara as-saim, mwenye kufunga atakuwa ashafanya nini? Ashafungua. Kwa hivyo linalozingatiwa ni nini? Na ndio Bilal alipoambiwa na Mtume inzil fajdah lana, akaambiwa inna alayka naharan inzil fajdah lana. Bado tunaona manake bado kuna mtana. Mtume amwambia shuka, weka chakula. Ya Rasulullah, bado mtana. Ni kwamba ilikuwa jua linzama na ule wekundu uko. Aliposhuka ndio pale Mtume akamwambia idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara, jua litakapotokea upande wa mashariki likaupa mgongo kwenda upande wa magharibi, wa gharabat ash-shams, mtana untoka upande huu ukaelekea usiku huu, wa gharabat ash-shams, na jua lika nini? Likazama, likashuka, likatwa. Faqad aftara as-saim. Na ndiyo masahaba Na ndio athara za kina Ibn Abbas, yani ta'jil alfitri, na namna Mtume alivyokuwa kufanya nini akifungua somo yake. Na lau kama ingekuwa kuna dalili ingeonesha adhana Bilalun waqta al-iftar, lakini haikuja katika dalili. Ukienda katika vitabu vya fiqh waambiwa kwamba saumu huwa al-imsaku anil akli washurbi min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi ash-shams, ila ghurubi jua likitu basi. Na ahadith na adilla ziko wazi. Kwa hivyo watu waambiwe na watu wafundishwe sunna, wazoee. Usije ukenda mahali ya kwamba ukashtuka, utakwenda mahali. Siku nyingine nakumbuka tulikuwa na mtu mmoja wa kawaida am Ramadhani Makka awali, darasani kwa Sheikh Rabi' tafsiri ya Qur'an. Tukifika darsa ikenda mpaka ikamalizika na masuala, tuko pale pale, mara chakula chende zaanzwa, watu wala. Ya bwana vipi, mbona hawa watu wala? Niambia hawa watu wala na wewe kula. Adhani bado. Shekhe kula kula. Naona angalia naambia hawa talabatu, hawa wote ni talabatul ilm, hawa wote ni talabatu alilm na mashekhe wako darasani, wewe kula. Akala. Baada ya muda adhan, hata ikiadhiniwa watu washamaliza tena, watu wala pilau watu wakala wakamaliza kaisha. Adhani ikiadhiniwa akasukutua akatawadha akasali, ni kitu adi. Kwa hivyo maana angalia dalili, angalia nas Qur'an yafasiriwa na nini? Na ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, amma idha kana almuadhdhin, naam, yuadhinu ala at-tawqit. Idha kana almuadhdhin, endapo ule muadhini yuadhinu, anadhini ala at-tawqit. Tawqit timetable hizi tawqit ni nini? Timetable. Bilhisab, kwa hisabu. Kama huwa alamalu alayhi alan, kama ambavyo ndivyo ilivyo hivi sasa, au huwa amalu, yani kama huwa alamalu alayhi alan, kama ambavyo ndivyo inavyofanyika na inavyotendeka hivi sasa. Faladhanu, muadhini ule, laysa ala ru'yati alfajr, si muadhini ambao wa kuonekaniwa alfajiri. Fanaqul, twasema inna alahwat, hakika lililobora, lilinsan, kwa mwanadamu, kwa muislamu, idha adhana alfajr au idha udhina alfajra, atakapo adhini muadhini wa alfajiri, an yumsik, ajizuie. Lakini in baqiya yakul, endapo ataendelea ya kwamba akawaiwala, wayashrabu, na akawaiwanwa, hatta intaha aladhan, mpaka mwadhini ukamalizika, yeye yuwala mpaka mwadhini ukamalizika. Fa innana, hakika sisi, la naamuruhu, hatumwamrishi yeye bil i'ada, kurudia ile somo. Hatumwamrishi yeye kufanya nini? Kurudia ile somo. Liannana, kwa sababu lam natayaqan, hatujakuwa na uyaqini, anna alfajra qad talaa, alfajiri shainuka. Hapa maneno niliyosema mimi sasa hivi, ikhwa nisikizeni, maneno niliyosema sasa hivi mimi na Ibn Uthaymeen yampishana. Ibn Uthaymeen asema endapo ya kwamba yule atakuwa yuadhini kwa kalenda, yeye katika makisio yake akajua kwamba yeye sasa ni wakati wa alfajiri, akaadhini, lazima ajizuie, lazima asema ni bora ajizuie, pamoja na kwamba yeye aadhini kwa makisio, aadhini kwa kujua kwamba exactly time, Lakini lau kama atakuwa yeye yuwala na yuwano na huku mwadhini waadhiniwa, hai maanake mtu kama yule haambii bwana mwadhini unaadhiniwa rejea somo. Kwanza kwa sababu ya kwamba ule ni wakati ambapo alfajiri haijaingia. Pili, maadamu alikuwa mwadhini waadhiniwa na yeye huku yuendelea kumaliza kula, aruhusiwa katika sheria kama hadithi tuliyosoma jana, sio? Idha sami'a ahadukum an-nida wal-ina'u fi yadihi fala yad'ahu hatta yaqdi hajatahu, asiwache mpaka amalize. Kwa hivyo liannana, kwa sababu lam natayaqan, hatujapata uhakika Anna alfajra qad talaa, alfajiri isha. Kwa hivyo maadamu ya kwamba alfajiri itakuwa haijaingia, huyo hawezi kurudia somo. Lakini yule ambaye atakuwa ajua muadhini exactly waadhini wakati kama huo, waadhini wakati wa alfajiri, akala baada ya adhan, atakuwa ameharibu somo yake. Lakini exactly muadhini waadhini wakati alfajiri as-sadiq, akawa adhan ilipokuwa yaadhiniwa, yeye ndio yuendelea kufanya nini? Kula, ashaanza kabla yake, ataruhusiwa kumaliza, wala haambiwi afanye nini, arudie. Waqala aidan, akasema shekhe, idha kana yuadhinu, endapo atakapokuwa muadhini mwenye kuadhini, baada tuluu alfajr, baada alfajiri kuchomoza, yani yuadhini na alfajiri ile yachomoza, fayajibu alimsak, mwenye kusikia muadhini lazima ajifanye nini? Ajizuie, asile tena. Bimujarradi simai nida, kwa mujarrad wa kusikia muadhini. Ikiwa maadamu twajua hawa mashallah waadhini kisunna, wakiadhini ni waadhini wakati wa alfajiri inapoanza kuchomoza, basi kwa wewe hufai tena kula, ukile itakuwa makosa. Na lau kama ulikuwa waendelea kula, maliza. Ukimaliza ndio khalas, usiseme basi watampiga juice au embe au ndizi. Wallahu a'lam. Nafikiri suala hili insha Allah, yani ya kwamba tutakuwa tumefahamu alfajru sadiq na alfajru alkadhib, na hali gani ya kwamba mtu yani mtu atakaanze saumu yake, na lau kama adhan una uhakika yaadhiniwa kabla ya wakati, utafanya nini? Ikiwa ushamaliza kula, bora ujizuia. Ikiwa hujamaliza, maadamu unaozingatiwa ni wakati, maliza, uhakikisha kwamba kabla ya wakati wa ushamaliza kula, ili ya kwamba isikufutu, yani maana yake nini? Thawabu ya daku, kwa sababu daku lina fadhila zake. Na leo watu utakuta kwamba sisi ya kwamba twadharau, hatuna ihtimam na masala ya sahur, Na daku bora tuseme ya jana ni lile daku ambalo linaloliwa wakati gani? Mwisho. Naam.
Sasa ustaz, kama watu wanaamsha watu kula saa 9, hii adhana ya saa 9 hii,
Lani adhani ya kwanza ni kwamba watu ikiwa wanlala wainuke wajitayarishe kula daku, waangojee salatu alfajri. Ushanifahamu eh?
hiyo adhana ya saa
Lakini pamoja na hayo, yani umma unawajibisha kuelimisha wakati gani somo inaanza, wakati gani somo kwa mujibu wa Qur'ani na nini na hadithi, ili ya kwamba lao mtu atakuwa bado ana fursa ya kula ale, asijinyime kwa kuangalia tawqiti ya nini ya saa 10 na dakika 45 mwambiwa hakuna tena kula, au saa 10 na saa 10 na dakika 50 au na dakika 56, hali ya kuwa salatu alfajri watu wathini wasali saa 11 unusu dakika 35 au 12 kasrobo, yani ikiwa mathalan yani afani yatakia. Naam.
Na wale waadhini wa usiku sana,
Naam.
wale waadhini wa usiku wale wengine hufanya mambo mengi, wapiga makelele, utafikiri kama.
Sasa yale yote hayakupokewa, unaambiwa adhani tu, na wakati wa kufanya mambo kama yale mtu akifanya pia ataambiwa si sunna. Sasa mtu swala, wengine wamsalie Mtume, wengine watoe mawaidha, wakofishe watu, mutakufa, ya jiani haya. Kuna watu wagonjwa, kuna watu ya jiani haya. Lakini lau wamwambia mtu wewe jamani, sasa muadhini huu mvua yaadhiniwa, sali, sema sallu fi rihalikum, hilo halitowafanya watu wapiga kelele. Lakini ngoja muadhini aseme ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi jamaa, kun nini leo msikitini? Mara utakuwa message zaletwa kina Sheikh Rashid na kina Sheikh Ali na Mzee Ahmad hapa. Kuna nini leo Hassan, mbona leo muadhini nsema vile sallu fi rihalikum? Yani maana lakini yani ya kwamba lazima watu wahuishe sunna, kwa sababu kuhuisha sunna katika zama kama hizi za fitna ni mtu ana ajri ya nini? 50, yani ajri ya masahaba 50 ujira wake. Sawa, hadithi zinkuja. Kwa hiyo maana watu wahuishe sunna, sunna iko yako, watu wahuishe, watasema alafu khalas. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa salli allahumma barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.